Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rahma nyingi tukimtakia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenye khutba yetu ya leo tutasimama na hadithi kubwa sana ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, hadithi ambayo kwamba kila mmoja tutakapoiweka sawa, kila mmoja atafahamu ya kwamba taimu tulionayo twawajibika Waislamu kuzinduka haraka sana na kujiandaa haraka sana. Umar ibn al-Khattab, sahaba wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Siku moja Umar amekaa na masahaba zake na masahaba wenzake, akawauliza suala moja, akamwambia ayyukum sami'a an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam yadhkuru al-fitana tamuju mawja al-bahr. Auliza masahaba wenzake Umar, akauliza ni nani katika nyinyi alimsikia Mtume akizitaja fitna tamuju mauja al-bahar, fitna ambazo kwamba zitakuja kwa kasi, zitakuja kwa nguvu kama mawimbi ya bahari. Subhanallah. Sahaba wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi kwa jina la Hudhaifa ibn al-Yaman asema, Hudhaifa, Umar alipouliza hili suala, fasakata nasu, watu wote walinyamaza, masahaba wote wakanyamaza. Mtume alipouliza ni nani alimsikia Mtume azitaja fitna zitakazokuja ambazo kwamba zitakuja kwa kasi kama mawimbi ya bahari, asema Hudhaifa ibn al-Yaman, watu wote sote tukanyamaza. Hudhaifa asema nilipoona watu wote wamenyamaza, nikamwambia Umar, ana ya Rasulullah, ana ya Umar, mimi ewe Umar nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yadhkuru alfitan tamuju mawja albahar, mimi nilimsikia Mtume akizitaja fitna zitakazokuja ambazo kwamba zitatupeleka peleka tena kwa kasi sana kama mawimbi ya bahari. Umar akamuuliza Hudhaifa ibn al-Yaman, anta ya Hudhaifa, wewe ulimsikia Mtume Hudhaifa? Hudhaifa akasema ana, mimi nilimsikia Mtume. Umar akamwambia Hudhaifa, lillahi abuka ya Hudhaifa, Mwenyezi Mungu amrehemu babako ewe Hudhaifa, kwa sababu umehifadhi maneno makubwa yatokao kwa kiumbe kikubwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia Mungu, akamwambia lillahi abuka ya Hudhaifa, Mungu akurehemie babako, Mungu amsamehe babako, Mungu ampe mazuri babako. Akamwambia hatuambie ya Hudhaifa, ulisikia nini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hudhaifa akasema, sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul tu'radu al-fitanu ala al-qulubi kalhasiri udan udan. Sallallahu alayka ya Rasulullah. Asema nilimsikia Mtume akisema zitaletwa fitna katika nyoyo za wanadamu. Subhanallah. Na Mwenyezi Mungu atusallim salama ya Rabbal Alamin.
Asema Mtume sallam, Hudhaifa asema nilimsikia Mtume akisema zitaorodheshwa fitna katika nyoyo za wanadamu, fitna baada ya fitna, udan udan, fitna baada ya fitna. Subhanallah, kila mmoja aziona zile fitna ambazo kwamba zimedhihiri, ikhwatal imani, katika ulimwengu, kwenye majumba yetu, mabarabarani, makazini, masokoni. Nyumbani kwako iangalie fitna moja tu ambapo kwamba imeingia kwenye nyumba yako, inawarusha rusha watoto wako na familia yako kama mawimbi ya bahari. Fitna, alfitnatu shasha, wanazuoni wasema fitna ya TV tu hizi ziliyoko kwenye majumba yetu. Nisikilizeni vizuri Waislamu, wenye TV siku hizi zatiwa na YouTube. Subhanallah, wewe kama ni baba wa kisawasawa na ni mama wa kisawasawa ambao kwamba unajua responsibility zako kwa watoto wako, wallahi ungelikuwa huna nafasi ya kupata usingizi usiku ukalala. Msichana wako yuko nyumbani, wewe umelala, yeye umemwatia remote. Mvulana wako uko nyumbani, wewe umelala, yeye umemwatia remote. Ikiwa ukenda kulala usisahau kuzima TV. Hii ndio wasia mkubwa mzazi humpa mtoto wake. Mimi twenda kulala mimi na mamako, usiwache TV wazi wewe. Hilo ndilo kubwa ambalo kwamba wewe ndio great instruction wewe ndio watoa. Basi kwisha. Hakikisha umezima kila kitu. Kila kitu hakikisha umezima. Hakuna neno baba. Subhanallah, wewe ukienda ukilala, wewe na mke wako mwalala, mtoto anaingia kwenye bahari kubwa sana. Fitna ambazo kwamba tamujuhu maujal bahar, zinamrusha rusha kama mawimbi ya bahari. Ikhwatal iman, wangapi leo katika watoto wetu wakivulana na wakisichana wameharibika? Wasichana wetu wakiwa ndani ya majumba, msichana hatoki, lakini ameharibika akhlaqiyan, ameharibika tabia yake, mpaka amekuwa ukimwangalia wajiuliza wewe mzazi, mbona mtoto wangu amekuwa hivi? Mbona amekuwa jeuri? Mbona amekuwa hasikii? Mbona amekuwa tasarufati zake si za kawaida? Tena wamuuliza mke wako, mbona Fatima amekuwa hivi? Mbona namuona si yeye? Mbona namuona mbadilika badilika? Hukai ukafikiria ni fitna iliyoingia nyumbani kwako, ambao kwamba tamujuha maujal bahar, yamrusha rusha kama mawimbi ya bahari. Wengi tumekosa wasichana wetu wakiwa ndani ya majumba yetu. Wengi tumepoteza akhlaki za wasichana wetu wakiwa ndani ya majumba yetu. Mwenyezi Mungu awaongoze ya Rabbal Alamin, atuongoze sisi na familia zetu ya Rabbal Alamin. Fitna ambazo kwamba alizizungumza Bwana Mtume sallallahu, leo twatembea nazo, alfitnatul mahmul, fitna za simu hizi tu. Subhanallah. Simu ile unaomnunulia msichana wako, simu ile unaomnunulia mvulana wako, wallahi wamchinja kwa mkono wako, wamchinja mtoto wako kwa mkono wako. Ikhwatal iman, wangapi katika wasichana wetu, wewe baba umelala, wewe mama umelala, yeye uko kwenye ulimwengu. Subhanallah. Baba koromo, mama, msichana uko wingu wa mwisho.
Msichana uko wingu wa mwisho, anaangalia ulimwengu mzima, habakishi cha kukiangalia nyumbani kwake. Kisha baada ya muda unakuja kutafuta ni lipi ambalo kwamba limemfanya msichana wangu awe namna kama hii. Ikhwata, mvulana wako wewe umelala, yeye ana simu umempa, nyumbani umewawekea wifi, wewe umeweka wifi nyumbani, wewe umelala, mtoto wako subhanallah, mtoto wako wa kiume uko kwenye ulimwengu wa mwisho wa dunia. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, sote ni wachunga na sote tutakuja kuulizwa kuhusu hizi tunazozichunga. Tayib, fitna ambazo kwamba zimeenea, fitnatul ikhtilat. Angalia fitna za matangamano tu kati ya wanaume na wanawake katika ulimwengu. Leo Uislamu umekuwa fitna hizi za tubeba kama mawimbi. Fitnatun nisa kasiyat, fitna za wake zetu, mabanati wetu, watoto wetu, namna wanavyozunguka uchi. Ikhwatal iman, wewe baba, wewe mama, mavazi unaomvisha msichana wako shetani havai. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe wajibu wako wampa pesa tu, nenda ukanunue kile unachotaka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ikhwatal iman, fitna ambazo kwamba zimeenea, fitnatul ihtifali almuslimin biayad alkafara, fitna za Waislamu kupenda kusherehekea wasofaa wao kuyasherehekea. Subhanallah, hii ni fitna. Tena fitna hii ndio imetubeba mawimbi, mawimbi yametubeba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fitna za Waislamu wao kupenda kusherehekea yasofaa wao kusherehekea, ni haya yaliyoko leo. Ikhwatal iman, Waislamu ndugu zangu katika imani, lau mwayajua ile hasara ambayo kwamba aipata Muislamu mwenye kushirikiana na wanaofanya machafu kwenye siku hii ya leo, wallahi ungelijifungia mlango nyumbani kwako, usingelitoka na familia yako. Mwenyezi Mungu asema takadu samawat wala. Mwenyezi Mungu asema siku hii ya leo makufar wanaosherehekea kwamba Maryam amemzaa nani? Isa mwana wa Mungu. Mwenyezi Mungu asema siku hii mbingu na ardhi za kurubia kupasuka kwa hasira za Bwana Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu tusisherehekeeni mambo kama haya, tusijihusisheni na mambo kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Isa, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryama a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ya ilahaini min dunillah. Subhanallah. Wewe Isa, wewe ndio uliowaambia watu wakufanye wewe ni Mungu, waache kuniabudu mimi Mungu wa kisawasawa. Subhanallah. Isa amjibu Mwenyezi Mungu akwambia, mimi siwezi kufanya hivyo Mwenyezi Mungu kabisa. In kuntu qultuhu faqad alimta, ikiwa mimi niliwaambia wayafanye hayo, wewe ungelijua. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, wewe unayajua yote yaliyoko ndani ya moyo wangu. Ikhwatal iman, na watahadharisha Waislamu, na watahadharisha Waislamu kwa nasaha fupi. Hii ni fitna kubwa iliyotukabili, fitna ya Waislamu kupenda kujihusisha na sherehe zisizofaa wao kujihusisha. Hasara moja tu nitakupa, na hasara ziko nyingi. Hasara za Muislamu kujihusisha na hafalati ambazo kwamba hazikuhusu, wallahi moyo wako Unakwenda kisha unapenda yale yanayofanywa na wasiokuwa Waislamu, kisha utakuja kuyaona ni mazuri, kisha moyo wako utapenda na utakuwa umewafuata na huna habari kwamba wewe umewafuata. Sema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tu'radu alfitanu ala alqulubi kalhasiri udan udan. Halafu Mtume akasema, fa ayi qalbin ushribaha nukitat fihi nuktatun sauda wa ayi qalbin ankaraha nukitat fihi nuktatun bayda. Sallallahu alayka ya Rasulullah. Mtume asema hizi fitna zitakazokuja kama mawimbi ya bahari, kuna nyoyo zingine zitapokea hizi fitna, na wanadamu ambao kwamba watazipokea hizi fitna, nukitat fihi nuktatun sauda, nyoyo zao zitachafuka chafuka, nyoyo zao zitachafuliwa chafuliwa na hizi fitna. Wa ayu qalbin ankaraha nukitat fihi nuktatun baydha, na kuna nyoyo zingine zitakataa, na hizi nyoyo zitakazokataa zitakuwa ni nyoyo za kheri, nyoyo mzuri, nyoyo nyeupe. Allahumma hdi qulubana ya rabbal alamin. Hatta yasira ala qalbain. Mtume asema nyoyo katika ulimwengu zitagawanyika sampuli mbili. Nyoyo katika ulimwengu mzima zitagawanyika nyoyo za wanadamu sampuli mbili. Qalbun abyadun mithla safa la tadhurruhu fitnatun ma damat as-samawati wal ard wama aqallahum. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mtume asema nyoyo zitabadilika sampuli mbili. Moyo wa kwanza qalbun abyadun min as-safa la tadhurruhu fitnatun ma damat as-samawati wal ard. Kuna nyoyo ambazo kwamba zitakuwa ni nyoyo nyeupe safi kabisa. Nyoyo hizi la tadhurruhu fitnatun, hizi fitna hizi wao hazitowadhuru kabisa. Na ni kweli. Lakini Mtume asema nini? Wama aqallahum, lakini ni wachache sana, ni wachache sana ambao kwamba haya mawimbi wataokoka nayo. We mwenyewe nyuso zenu tu nikiwaangalia za kubaliana na mimi kwamba ni wachache sana, ni wachache sana. Mtume asema wama aqallahum, ni wachache watakaosalimika na mawimbi haya. Kisha Mtume akasema wa qalbun aswadun murbadan kalkuhi almujakhia. Subhanallah. Nyoyo za pili katika wanadamu, sampuli ya pili ya nyoyo zitakuwa ni qalbun aswadun murbadan kalkuhi almujakhia. Kuna nyoyo za wanadamu wale watakaozipokea hizi fitna, nyoyo zao zitakuwa chafu, nyoyo zao zitakuwa mbovu, nyoyo zao zitakuwa zimeharibika haribika. Angalia mfano aliotoa ashrafu khalqillahi kullihimu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema nyoyo za watu watakaozipokea hizi fitna zitakuwa kalkuhi almujakhia, kama glasi iliyopinduliwa. Mfano nitakupa chupa hii, tia maji ukiwa umeiacha hivi, maji yataingia ndani ya chupa. Eka maji ikiwa chupa umeiweka hivi, haikubali maji yote yatamwagika. Mtume akasema kuna baadhi za nyoyo za wanadamu zile zitakazopokea hizi fitna zitakuwa kalkuhi mujakhia, kama glasi iliyopinduliwa. Subhanallah. Glasi ukiipindua hivi haichukui maji wala haichukui juice wala haichukui lolote. Mtume asema la yaarifu ma'rufa wala yunkiru munkara. Nyoyo hizi zitakuwa chafu, hazitaki kujua zuri, hazitaki kujua baya.
Hizi ndizo nyoyo ziliyoko leo, ndio baadhi ya nyoyo za wanadamu leo. Tuweni na tahadhari sana Waislamu katika kulea watoto wetu, mawimbi haya yasiwapate ikhwatal iman. Ndio utakuja wakati shekhe, utampata mtoto wako amekuwa hasikii, na kila unavyomuongoza sivyo, na kila unavyomfanya hasikii. Tena uruke, sijui mwanangu huwa na nini, sijui pengine shetani, shetani, shetani kweli, pengine amerogwa, pengine amefanywa hivi. Ni wewe mzazi umekosa maadili mema ya kumpa mtoto wako. Ni wewe mzazi umefeli katika kulea. Ni wewe mzazi huna nidhamu wewe, billahi alaik. Na mambo tuyaona, wewe angalia barabarani tu shekhe, wasichana wetu Mwenyezi Mungu waongoze shekhe, utazipata visichana vidogo vidogo barabarani, kila mmoja uko hivi. Wale wasichana wameletwa kutoka mbinguni, wameletwa kutoka mbinguni wale wasichana wetu. Msichana ameweka earphone kwenye masikio barabarani uko hivi, nakwambia papa papa papa. Msichana, ikhwata iman, msichana ule hakuletwa kutoka mbinguni shekhe. Msichana ule hakutimbuka kutoka ardhini. Ni msichana wangu, ni msichana wako. Ikhwata iman, ni mvulana wangu, ni mvulana wako. Nini fitna alizozungumza Bwana Mtume sallama, tamuju mauja albahar, zitawabeba watu kama mawimbi. Ndio hizi zinazotubeba majumbani kwetu leo. Leo fikiria kitu kimoja tu, ni talaka ngapi katika ulimwengu leo zimeenea, fitna za talaka katika ulimwengu? Sababu ni simu, sababu ni simu. Utakwenda kumpata mume simu yake ina password 10, mke simu yake ina password 20. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ni mafungamano gani haya? Ndoa ipi hii? Baba akiingia nyumbani kachukua simu, kuna kugusa simu, na mke naye kwa dada yangu pia usiguse. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tena na wewe mume ulivyo bwege, ulivyokosa nidhamu, wakubaliana na mke wako, wewe usiguse simu yake na yeye asiguse simu yako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fitna, fitna. Tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu akasema hizi nyoyo zitakazopigwa na mawimbi kama haya, la yaarifu maarufa wala yanha anil munkar, hazitokataza mabaya wala hazitotaka kujua mazuri, illa ma ushriba fil hawa, zitafuata nyoyo zao tu zinazoamrisha. Leo kuna wanadamu hataki kujua Mungu, hataki kumjua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye vile akili yake inavyomwambia ni hivyo tu, moyo wake unavyomtuma ni hivyo tu. Kwish kwish, zini tazini, iba taiba, kula riba takula, mtukane huyu utamtukana, nenda kule, fanya hivi. Yeye ametawaliwa na moyo wake. Hawa ni yale mawimbi ya bahari yamewaokota. Na Mwenyezi Mungu atusallim salama sote ya Rabbal Alamin. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu.